Katika dunia leo, umuhimu wa kuandaa watoto wa kike kuwa viongozi wa kesho hauwezi kupuuzwa. Skulini ndiko safari ya uongozi huanzia, na hapa Zanzibar, skuli kama Memon Academy na skuli ya sekondari Bembela zinachukua hatua kubwa kuhakikisha watoto wa kike wanapewa fursa ya kujifunza na kuongoza. Mtazamaji, karibu katika makala itakayoangazia ni kwa namna gani watoto wa kike wanavyoandaliwa kuwa viongozi wa baadaye wakati bado wakiwa skulini. Msimulizi wako ni mimi Nusra Shaaban. Karibu uwe nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mpango wa maendeleo wa Zanzibar mwaka 2050 unasisitiza kuhusu elimu na maendeleo ya vijana ikiwemo vijana wa kike ili kuandaa kwa nafasi za uongozi. Ama kwa hakika mpango huo umeanza kuzaa matunda. Mariam Hassan Kasim ni rais wa serikali ya wanafunzi skuli ya sekondari Bembela iliyopo mjini Zanzibar. Hii ni skuli ya wasichana tu. Mariam anaongoza wanafunzi 870 skulini hapo, na kuhusu suala la uongozi anasema,
Urais si uongozi mdogo kabisa kushughulikia wanafunzi wenzako, ni uongozi mkubwa, inabidi uwashughulikie wanafunzi wenzako kwa ukamilifu. Changamoto inayotokea ni kwamba inawezekana wanafunzi wasikusikilize, wakakuona kwamba wewe ni kama ni nani, kiongozi tu wa skuli, wewe sio kiongozi wa nchi ambao utakayosema na kusikilizwa. Hiyo ni changamoto, lakini tunasema kwamba never give up. Kuwa kiongozi hapa ndio inakusaidia kuwa kiongozi wa baadaye. Kama mimi ni rais wa skuli ya wasichana Bembela, pia natarajia insha Allah Mungu akiniwezesha pia niwe rais wa nchi ya Tanzania, niwe mwanamke pia kama wa pili au watatu atakayetokea Tanzania awe Mariam Hassan Kasim.
kujiamini ni sifa muhimu kwa kiongozi yeyote, na watoto wa kike wanapopewa nafasi za kuongoza wanapata ujasiri wa kusimama mbele za wenzao, kutoa maoni yao na kushirikiana katika kutatua changamoto. Sabra Salum Omar ni rais wa skuli ya Memon Academy iliyopo Hurumzi mji Mkongwe mjini Zanzibar. Yeye anaongoza wanafunzi 499, miongoni mwao wanawake ni 262 na wanaume ni 237. Anasema ni vyema wanawake kujiamini ili kuwa viongozi bora.
Yaani wanawake wenzangu wajiamini, wawe kama mimi au Mama Samia, tufikie malengo yetu, baadaye tuje kuongoza nchi yetu pamoja na sehemu mbalimbali, tuwe na confidence pia.
Sheria ya mtoto ya Zanzibar ya mwaka 2011 inalenga kulinda haki za watoto ikiwa ni pamoja na haki ya kupata elimu na fursa sawa za maendeleo ya uongozi. Na kwa kupitia sheria hiyo tunashuhudia namna watoto wa kike wanavyopewa majukumu ya uongozi kupitia nafasi za mawaziri wa darasa, viongozi wa michezo na wakuu wa klabu. Hii ni sehemu ya mchakato wa kuwajengea uwezo wa kiakili na kiroho kuwa viongozi wa kesho. Na ikumbukwe kwamba walimu wana mchango mkubwa katika kuwasaidia wanafunzi kuwa viongozi bora wa kesho, na hapa wanaeleza mbinu wanazotumia kuwawezesha wanafunzi kufikia nafasi hizo.
Skuli tumeunda serikali ya wanafunzi, ambapo serikali hiyo wanafunzi wengi waliojitokeza ni wanafunzi wa kike. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba watoto wa kike wanapenda kuwa viongozi wa baadaye.
Tunawawezesha wanafunzi kuwa viongozi kwanza kwa tunatangaza kuhusu habari ya nafasi za uongozi, na tukishakutangaza wanafunzi wanajitokeza katika nafasi hiyo. Tunaandaa uchaguzi kwa wanafunzi wenye sifa. Uchaguzi unafanyika, anachaguliwa rais na makamu wake. Baadaye rais anaunda baraza la mawaziri, washaunda baraza la mawaziri, inachaguliwa serikali, baadaye serikali inaingia kazini. Hiyo ndio jambo la mwanzo ambalo ni kuwawezesha wanafunzi katika suala la uongozi.
Nadhani sasa imefika wakati wa kutoka katika ule mfumo wa zamani ambao ulikuwepo, kwa sababu watu wengi labda pengine nasema manake mwanamke yeye hawezi, mwanamke hawezi. Sio mwanamke hawezi, mwanamke hajawezeshwa. Akiwezeshwa mwanamke, mtu yoyote, hata mwanamume naye kama hajawezeshwa pia hawezi kwa sababu hajawezeshwa. Kwa hiyo nipende kutoa maoni yangu kwa taasisi mbalimbali ambazo zinajumuisha I mean, zina treat wanafunzi waliokuwa na jinsia mbili, basi wasiwadogoshe au wasiwaone kwamba watoto wa kike ni watoto ambao wao ni watoto wa kike kama walivyo watoto wa kike, ni masuala yao hayawahusu katika masuala ya uongozi. Hapana.
Nafasi ya mwandia mtoto wa kike kumwandaa kuwa kiongozi katika hii nafasi yangu ya ushauri nasaha. Mara nyingi nakuwa nachukua target moja ya kuwafahamisha watoto ya kuwafanya kuwa wao viongozi wa baadaye. Mfano kama kutatokea wanafunzi wa chini waliofeli zaidi, basi mimi naenda form 4 kule nachukua wanafunzi ambao kuwa ni wale ambao kuwa wanajielewa, na wachukua na waeka na wale wanafunzi wa chini kuwasaidia baadhi ya mambo na vile vile pia kuwapa nasaha vipi wafanye vizuri katika matokeo yao. Kwa hiyo hii yule mwanafunzi mwenyewe anajiamini, anaona kumbe mimi naweza, mbona nimeenda kuzungumza na watoto na wamefanya vizuri, kwa hiyo mimi naweza kumbe kuwa kiongozi pia.
Tuna mipango mingi tu ambayo tunaitekeleza katika shule yetu. Mojawapo ya mipango hiyo ikiwemo kuwachagua wanafunzi wa kike katika uongozi wa madarasa kama ni monitress, na wanaongoza vizuri, wanajitahidi kupambana na changamoto ndogo ndogo ambazo zimo katika madarasa yao.
Takwimu za UNICEF mwaka 2018 zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya wasichana walioko kwenye programu ya uongozi wakiwa skulini wana uwezo wa kuboresha ujuzi wa kujiongoza, ikiwa ni pamoja na mawasiliano, ushirikiano na uwezo wa kuchukua maamuzi. Kadhalika, takwimu za UN Women mwaka 2020 zinaonyesha kuwa asilimia 50 ya watoto walioshiriki katika programu za uongozi katika maeneo ya skuli na jamii walionyesha kupiga hatua kubwa katika kujenga ujasiri, uwezo wa kuongoza na kushiriki katika majadiliano ya kijamii. Ama kuhusu ujasiri kwa watoto wa kike na kuongoza, viongozi wa kike kutokana na majukumu ya uongozi skulini wanaeleza.
Saa nyingine unakuta mwanafunzi unasoma naye darasa moja anakufanyia yani kama kiburi fulani hivi, lakini ndio changamoto za uongozi. Hauwezi ukawa kiongozi watu wote wakawa wanakukubali wanakupenda, hauwezekani. Lazima watu wengine watakuwa hawakupendi.
Mimi ni mwanafunzi wa form 6, kidato cha 6. Kwa hiyo natakiwa kwamba niwe katika masomo yangu niweze kuyakabili. Lakini ukiangalia ukija nyumbani anakwambia mzazi au kwa mfano mama yako mdogo unaikaa naye mlezi wako anakwambia wewe ni mwanafunzi wa form 6, halafu waziri wa mazingira na afya, halafu pia una wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa klabu kwa mfano Root and Shoot. Vipi unaweza kuzishughulikia zote? Kwa hiyo mimi nikiangalia hivyo na kwa sometimes nakata tamaa, lakini nikikumbuka kwamba katika nchi yangu naongozwa na mwanamke ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, nasema sikati tamaa.
Changamoto ambazo zinatukuta sie hasa sisi wanafunzi ambao tunaongoza ni wanafunzi wenzetu kutupiwa maneno ambayo yani yanakatisha tamaa kiufupi. Kwa hiyo jambo lile kama ni viongozi na tunajua kwamba sisi viongozi kazi yetu ni kuwashughulikia wengine, basi huwa tunajitahidi kuweza kuchukua kama zile changamoto kwa ni nguvu zetu na tunaendelea kupambana na yale matatizo ambayo yanakumba skuli yetu.
Katika mambo ya uongozi wa walimu wanaweza wakakwambia tunahitaji kama tuseme tukuchague kiongozi wa sehemu fulani, lakini wanasikiliza nini ushauri wao au uamuzi wako kwanza. Kama utakubaliana na hilo unakuwa unachaguliwa. Kama mwenyewe ndo ukasema bora mimi sichaguliwe, fulani anataka kama hivyo, anaweza akachaguliwa, unakuwa unasikilizwa na uamuzi wako.
Uongozi haupaswi kuwa wa jinsia moja. Watoto wa kike wanavunja mipaka ya kijinsia kwa kuchukua nafasi za uongozi ambazo jamii kwa kawaida inaziona kuwa ni za wanaume. Na kwa namna moja ama nyingine, hayo yote yanatokezea kwa sababu ya kuwepo kwa mfumo dume katika malezi ambao bado unamkandamiza mwanamke. Je, katika malezi wazazi wana maoni gani kuhusu wanafunzi na uongozi?
Watoto wa sasa hivi wanaosoma tofauti na sisi zama zetu. Mtoto wa sasa hivi anasoma, anakwambia mimi mama nasoma, lakini nataka niwe mwanasheria. Kwa hiyo watoto wa siku hizi wote wako wawazi. Wazazi sisi, anapokuja mtoto kama mtoto wangu ananiambia mama, mimi mapigano yangu yote nataka nisome sheria. Sasa mimi alikeshanieleza vile, nisimkatishe tamaa, mimi natakiwa nimsaidie kwa maarifa. La basi soma sheria inakuwa hivi, Inakuwa hivi, uwe mkakamavu, uwe hivi, tusimkatishe tamaa. Lakini wazazi wa zamani wanasema sheria utaweza, we mtoto mwenyewe mwanamme, we mwenyewe hivi. Kwa hiyo pale mtoto anakatika tamaa. Na si sheria tu, kitu chochote anachokitaka mtoto kukiendeleza, usimkatishe tamaa, mwambie basi soma, utakaposoma ukiwa hivi ndo utapata hivi, ndo utapata hivi. Na ikisha sisi wazazi tunatakiwa tusiwape majukumu makubwa nyumbani, si mtoto wa kike si mtoto wa kiume, tuwaweke katika malengo ambayo wanayoyataka wao.
Mimi kwa upande wangu, mimi ni mzazi na pia ni mwalimu. Kwa upande wangu mwanangu kama huyu mmoja huyu Nafisa yuko KG, yuko darasa la pili. Yani kishajiwekea mipango yake mapema, naambia mama, mimi nategemea kuwa daktari. Kwanza mipango yangu ya mwanzo napenda kumsikiliza. Namsikiliza, namhoji, baadaye nampa kazi ndogo ndogo ambazo kwa hiyo lengo lake hasa la katika hilo kazi yake ya udaktari. Mie kwa nini mawazo yangu kwa wazee wenzangu kwamba watoto wanahitaji wasikilizwe, si mwanamke si mwanamme, usimdharau. Umsikilize, umhoji na umfuatilie pia. Sio kumsikiliza tu, unaweza kuwa unamsikiliza lakini ukahumfuatilii, lakini unamsikiliza, unamhoji, ndipo atategemea mahitaji yake anayohitaji.
Mchakato wa kuandaa watoto wa kike unalenga kujenga viongozi bora wa baadaye, viongozi ambao wataweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii zao kitaifa na kimataifa. Hassan Abbas Hassan ni afisa elimu wilaya ya Mjini. Kuhusu mchakato huo ana haya ya kusema.
Ama kuhusu maandalizi ya mtoto wa kike kuwa kiongozi, katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, jitihada mbalimbali zinatumika ili kuweza kufikia lengo hilo. Lakini kwa miongozo hasa, hakuna mwongozo ambao umejikita moja kwa moja kwamba maandalizi ya mtoto wa kike kwa kiongozi. Isipokuwa tuna miongozo 11 ya kazi ikijumuisha majukumu ya walimu, majukumu ya walimu wa madarasa, majukumu ya skuli bora, kupatikana kwa skuli bora na majukumu ya michezo na mambo mengine. Ama kuhusu swala la maandalizi ya mtoto wa kike, hilo halimo, lakini kuna mambo mbalimbali yanafanyika tukianzia na maskulini. Kwa vile katika kila darasa lazima tupate viongozi ambao mmoja atakuwa ni mwanamke, mmoja atakuwa ni mwanamume. Hapo zamani tulikuwa tunaita sergeant na corporal, lakini sasa kuna liwale na liwale mkuu. Ama hawa wanawake wenyewe wanashajihika kutokana na baada ya kupatikana katika madarasa, aidha katika nafasi za urais, wao wenyewe kuna baadhi ya shule wanakuwa wanashajihika na kuweza kugombania nafasi mbalimbali za wanawake. Na ziko baadhi ya skuli, lakini sina kwa takwimu sahihi, lakini najua kwamba viongozi wao au marais wao ni wanawake. Hilo ndilo ambalo linafanyika na walimu wanaoendeleza kwa njia moja ama nyingine ili kuhakikisha wanafikia malengo. Na wapo ambao wanaweza wakafanya vizuri kama tunavyoona sehemu skuli nyingi wamo, kama nilivyotangulia kusema, viongozi. Katika kuishauri wizara, kwa sababu na sisi ni miongoni mwa wizara, tuna mategemeo kwamba labda tulipeleke wazo hilo na kwenda mwongozo maalum ambao unashajiisha watoto wa kike kuweza kupata nafasi za kuweza kuongoza. Lakini sambamba na hilo, kama nilivyotangulia kusema kwamba wamo viongozi katika serikali ya wanafunzi, kwa sababu kuna mawaziri mbalimbali, kuna waziri wa nidhamu, kuna waziri wa elimu, na pia humu mote wanagawana madaraka, wanawake, wanaume, wanawake, wanaume, ni kuona kwamba jinsi gani wanawake nao wanaingia katika msururu mzima wa uongozi katika skuli zetu.
Global Partnership for Education GPE inaripoti kuwa nchi zilizowekeza katika elimu ya watoto hasa wasichana zina 70% ya uwezekano wa kuwa na viongozi bora kwenye nafasi za kisiasa na kijamii katika siku zijazo. Global Partnership for Education GPE inaripoti kuwa nchi zilizowekeza katika elimu ya watoto hasa wasichana zina 70% ya uwezekano wa kuwa na viongozi bora kwenye nafasi za kisiasa na kijamii katika siku zijazo. Wadau kupitia Wizara ya Elimu Zanzibar kuhusu kuandaliwa mtoto wa kike kuwa kiongozi wa kesho wana haya ya kusema.
Tunawatumia walimu kufanya kuwasaidia wanafunzi katika masuala ya uongozi, hasa kuna ndani ya skuli hizo ukiangalia kuna walimu wanaitwa Waratibu wa serikali za wanafunzi au wasimamizi wa serikali za wanafunzi. Sasa wanafunzi, walimu wale huwa wanawafundisha wanafunzi mambo mbalimbali, na sasa hivi katika miradi yetu tuna miradi mbalimbali ambayo inawawezesha wanawake kuwa viongozi. Kwa mfano sasa hivi tuna mradi mmoja unaitwa BGSLP, yani Boys and Girl Science and Leadership Program. Ni mradi ambao unakusudia kuwaongoza, yani kuwasaidia wanafunzi wa kike katika kuwa viongozi pamoja na kiume, lakini pia wanafunzi wa kike tumeweka kama ni component maalumu ambao wanafunzi watakuwa wanawezeshwa wawe viongozi hapo baadaye.
Ni jukumu la wazazi, walimu na viongozi kuhakikisha watoto wa kike wanapatiwa nafasi za kuongoza ili wawe tayari kwa changamoto za kesho, kwani watoto wa kike wa leo ndio viongozi wa kesho. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo sina la ziada katika makala hii ambayo iliangazia ni kwa namna gani watoto wa kike wanavyoandaliwa kuwa viongozi wa baadaye wakati bado wakiwa skulini. Msimulizi wako ni mimi Nusra Shaban. Asante kwa kusikiliza na kutazama makala hii.